E bwana, nimekutana na video hapa nikasema wacha nikusogezee na nikupe story ambayo kidogo itakufanya ujisikie uko poa. Ni story moja ya kibabe kweli kweli, kati ya wafanyabiashara hawa wawili. Huyu si mwingine ila ni Harmonize pamoja na Jembe ni Jembe. Tunafahamu wawili hawa wameanza kazi pamoja tangu pale msanii Harmonize alipotoka kwenye lebo ya WCB, yani alipoachana na Diamond Platnumz, na kuamua kuanzisha lebo yake mwenyewe ambayo inafahamika kama Konde Gang, lakini nyuma yake akiwa Jembe ni Jembe ni moja kati ya watu ambao walikuwa nyuma yake. Sasa story ambayo iko hapa, wametoka siku hii ya leo, lakini kama utakuwa unafuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii siku mbili tatu hapo nyuma tulikupa siku ya kuzaliwa ya Jembe ni Jembe, lakini pia kupitia ukurasa wa msanii Harmonize alishare akimtakia siku yake nzuri ya kuzaliwa. Sasa ukitazama na kile ambacho wamekuwa wakifanya leo, huenda basi wawili hawa waliamua kuchill na kusikiliza au kufurahi pamoja, ikiwa ni siku kubwa sana kwa Jembe ni Jembe. Sasa hakuwepo Harmonize, alikuwa kwenye mambo mengine ya kikazi na nini, lakini sasa ukiangalia siku hii ya leo ni kama ameitenga special kwa ajili ya partner wake huyo ambaye wamekuwa wakifanya naye kazi kwa muda sasa. Sasa ukiachana hivyo, nitakuwekea video upate kusikia game hilo la golf na jinsi ambavyo walikuwa wanacheza, lakini wacha kwa hivi sasa nikupe kile ambacho amekiandika msanii Harmonize, then jinsi ambavyo wanacheza na wanaenjoy, utatazama mwenyewe na kusikia kabisa kile ambacho anakizungumza. Sasa hapa ujumbe ambao ameweka msanii Harmonize kwenda kwa Jembe ni Jembe, ameandika miaka 5 bado tuko wote pamoja, tunacheka pamoja, sio rahisi kukiwa kuna pesa, yani zaidi kukiwa kuna hela, unajua tena washikaji wawili na nini mwe pamoja, afu pesa iwepo. Kwa hiyo kuaga kuna kuto kufahamu, yani hey bwana, vipi pesa imeenda wapi, nirudishie pesa yangu na vitu kama hivyo. So mambo kama hayo au hawajakuwa nayo kwa kile ambacho amekiandika msanii Harmonize. Akasema miaka 5 tuko wote pamoja, tunacheka pamoja, sio rahisi, na katikati kukiwa kuna pesa pamoja na ustaa, yani umaarufu. Afu akasema Mungu akubariki sana bro, partner. Kwa hiyo hii inaonyesha ni jinsi gani Harmonize wake na Jembe ni Jembe ni mkubwa kweli kweli, na tangu ameanza kufanya kazi pamoja, huu ni mwaka wa 5 sasa, kwa jinsi ambavyo msanii Harmonize ameandika ujumbe huu. Ni ujumbe mzuri kweli kweli, na pia unafundisha kwa vijana wengine jinsi ambavyo unaweza ukafanya kazi na watu wengine. Sio lazima leo uko kwa huyu kesho kwa yule, kaa sehemu moja miaka 5 si kitu kirahisi kabisa. Yani tangia ameanza yeye kama yeye, ukiachana lebo ya Wasafi, amekuwa ni yeye na Jembe ni Jembe zaidi ya miaka 5 sasa. Bwana, hii ni kubwa kweli kweli. So wacha nikuachie usikie kile ambacho wanakizungumza kupitia kwenye video hizi ambazo wamezipost wenyewe wakiwa wanacheza golf na kuenjoy. Enjoy video hii.
Ish, ish, ish. It's just the first shot. Remember, Jembe. It's the first shot. First shot. It's just a first shot. I need camera to be close to me. Bring that camera. Uone kutoka sana nimekuibia. Kutoka sana nimekuibia. Ah, 2. 3 shot.
Nenda.
3 shot, twende.
Sawa, na mimi naanzia hapa.
3 shot.
Na mimi naanzia hapa, si ndio?
Hiyo twende. How many shots you gonna get it?
Hapa. Mwisho inaanzia.
Bwana, hii ni Msasa Media. So nadhani umepata kuona na kusikia kile ambacho anakizungumza. Ni jambo kubwa sana kwa msanii Harmonize, lakini pia hata Jembe ni Jembe ameonyesha ni jinsi gani yuko na Harmonize katika mambo mengi sana. Ukiona hii itakuwa ni sehemu ambayo anaishi Jembe ni Jembe, na pia Harmonize kaenda na gari yake hapa Range Rover, na mwisho wa siku wakaelekea nyumbani kwa Jembe ni Jembe na maisha mengine yakaendelea. So ni kitu kikubwa sana kwa msanii Harmonize, lakini kwa karibu na mtu kama huyu pia ni mfanyabiashara mkubwa, so itawafanya wafike mbali na waweze kufanya makubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava, na kwa vijana pia. Bwana, hii ni Msasa Media. Hakikisha basi umetufollow kupitia Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kote huko tunapatikana kama Msasa Online, na hapa tu subscribe utakuwa umetisha kinoma noma. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa.